Tunazungumza na nani?
Okay, kwangu mimi kwa majina naitwa Frank Protas Anthony ambaye ni Territory Manager wa Tigo hapa Dodoma.
Yes, kwa majina naitwa Emmanuel Mabula Lushu, ni kiongozi wa kitengo cha biashara kwa biashara Tigo mkoa wa Dodoma.
Victor Simon hapa ametudodosa kidogo kuhusiana na safari yetu ya kesho kule wilayani Bahi. Frank, tuambie safari yetu ya Bahi kesho itaangazia vitu gani, lakini tutakuwa Bahi sehemu gani?
Kesho kwanza kama kawaida yetu Tigo sisi tuna, yani lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wateja wetu wote sehemu yoyote waliokuwepo. Yani hilo ndio lengo letu, yani huduma zetu zinafika kokote kule ambako mteja wetu anapatikana, hana sababu ya kutembea umbali mrefu.
Yupo.
Kwa hiyo kesho tutakuwepo Bahi sokoni pale Bahi mjini, na huduma kubwa ambazo tutafanya, kwanza tutauza simu za mkopo. Kutakuwa na simu za mkopo zile ZTE ambazo mtu anatanguliza shilingi 35,000 anapata simu yake nzuri ya smartphone, simu janja tunaita. Alafu kila siku atakuwa analipa shilingi 650 kila siku kwa muda wa mwaka mmoja.
Kila siku.
Imagine ndani ya simu hiyo tunakupa kwa shilingi 35,000, unalipa shilingi 650, lakini tunakupa MB 100 kila siku bure. MB 100 kila siku bure unapata kwenye hizo simu za ZTE.
100.
Kwa hiyo hizo simu kesho zitakuwepo, lakini ukiondoa na simu tutatoa pia huduma mbalimbali. Wale watakao kuwa wanahitaji huduma za labda wafanyabiashara, wanahitaji huduma za kusajili lipa kwa simu kwa ajili ya huduma za kwa ajili ya wao kuuza bidhaa zao, lakini pia kuuza huduma. Lakini pia tutakuwa na timu nyingine kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto ndogo ndogo za wateja wetu wale ambao labda wana changamoto za lipa, changamoto za Tigo Pesa, wamesahau password zao, labda wengine wana changamoto ndogo ndogo kwenye huduma zetu, watakuwepo pale timu nzima. Kwa hiyo niwaombe sana wakazi wa Bahi kesho wasikose, kuanzia asubuhi mpaka jioni tutakuwepo pale Bahi. Timu nzima ya Tigo itakuwepo pale.
Bahi sehemu gani? Labda msikilizaji anayetusikiza sasa hivi kutokea Bahi, Yuda Mbata kutokea Mpamatwa pale anajiuliza kesho asogee maeneo yepi pale Bahi.
Tutakuwepo Bahi, yani Bahi tutakuwepo eneo la sokoni na Bahi mjini.
Okay.
Tutapiga miguu yote kama anavyosema. Kwa hiyo Bahi mjini pale.
Bai sokoni na bai mjini.
Kwa hiyo wananchi wote wakaribie pale. Na kama anavyosema sisi Tigo hatunaga jambo dogo.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Na pia tutakuwa na zile simu nyingine, simu za mkopo tulizokuwa nazo sio tu pa ZTE. Kutakuwa na Samsung pia ambayo ni A05s ambayo pia zitapatikana pale, nazo pia ni za mkopo, ziko za aina mbili za Samsung. Kuna nyingine ambayo unatanguliza 70,000, nyingine unatanguliza 90,000, ambayo hiyo nyingine 90,000 utakuwa unalipa shilingi 1700 kwa kila siku.
Okay.
Hii nyingine ya shilingi 70,000 utakuwa unalipa shilingi 1200 kwa kila siku. Kwa hiyo simu zetu zote zitakuwepo pale za mkopo pamoja na hiyo ZTE simu janja ambayo sasa hivi imebamba. Na kwa wakazi wa Dodoma niwaambie simu zetu za ZTE zimeshafika, ziko kwenye maduka yetu yote. Kuanzia sasa hivi wakitembelea wanazikuta zimeshaingia na tuna stoku ya kutosha. Kwa hiyo wakitembelea duka la Kiprefu cha Jamatini hapo, wakitembelea duka letu la Nyerere Square pamoja na duka letu la Kisasa pale. Sawa, Meliwa.
Meli ya duka la kisasa.
Yes, la pale Meliwa watakuta hizo simu za ZTE. Kwa hiyo nilikuwa naomba wachangamkie fursa hii na kila mmoja amiliki simu janja kutoka Tigo.
Kwa anayetusikiza sasa hivi, kabla kwa kusija kwa Victor Simon, anayetusikiza sasa hivi wa Bahi pale, kesho natamani aje awe ni mnufaika wa simu hizo za mkopo. Aje na vitu gani? Vigezo gani vitampelekea yeye kupata moja kwa moja simu hiyo ya mkopo ambayo atailipa kwa gharama ndogo sana, yani ni kama bure tu mnampa.
Yaani sisi hatuna mambo mengi. Watu wanasema sisi, ndio maana kama wanavyozungumza lengo letu Tigo sisi ni kuhakikisha kila raia anamiliki simu janja kupitia Tigo na anafurahia huduma zetu za internet.
Simu janja.
Anachohitajika kuwa nacho ni NIDA tu, kitambulisho cha NIDA basi.
Kitambulisho cha NIDA.
Cha NIDA basi anamiliki simu, anapata simu.
Anapata simu. Amna sijui aje kuja na mdhamini, sijui barua.
Sijui barua, sijui hapana, ni kitambulisho.
Kuja na babako.
Sijui je, sijui na mdhamini, sijui no. Ni kitambulisho chako cha NIDA tu, umemaliza, unamiliki simu janja.
NIDA tu inatosha. Utachaji sasa kumiliki smartphone.
Mi nitaka niulize hapa, umetuambia baadhi ya vitu anapaswa kuwa navyo, ikiwepo namba yake ya NIDA, lakini kitangulizi umezungumza 35,000 na 70,000 kwenye zile simu nyingine, kwa hiyo hivyo ni vitangulizi.
Sure. Zile simu nyingine Samsung ya.
Sasa mimi nikauliza, unajua watu wa Bahi, sisi watu wa Bahi sokoni tuna hamu ya kumiliki simu janja. Hii ukishatanguliza hapo simu unaondoka nayo, ama changamoto unatakiwa ukishatanguliza hicho kiasi, umeelewa vizuri, utapaswa unalipia kidogo kidogo kwenye ile percent uliyosema, Afu ukikamilisha ndio simu nakwenda kuchukua. Sielewi hapo.
Yaani sasa ndo
Nimepata kuulizwa, mimi ni mwakilishi wa watu wa Bahi sokoni, niko hapo.
Sokoni.
Sio usajili wa mwenda huo.
Swali zuri kabisa, swali zuri. Ndio maana nasema Tigo tunataka kila mwananchi amiliki smartphone na afurahie huduma ya internet kutoka Tigo.
Amiliki smartphone.
Yes.
Sisi ukishalipa 35, ukishakizi vigezo unaondoka na simu
Pale pale.
Acha.
pale
Pale pale.
Afu hiyo
pale, yani huna sababu ya kusubiri. Pale pale tunakabidhi simu yako unaondoka nayo
Hapo hapo unakuwa online.
hapo hapo, unakuwa online.
Na yale malipo sasa ya shilingi 600 unasema mwenyewe unaweza kuweka kwenye akaunti tu mnakata wenyewe huko huko.
No, no, yale malipo akishanunua mteja wetu tunamwezesha, tunamwekea ile app ya Tigo Pesa, ambayo ile app ya Tigo Pesa automatically inamsaidia yeye sasa kuanza kufanya malipo kupitia kwenye ile app.
Ndio.
Na malipo yetu sisi hayakulazimishi ulipe kwa siku.
Ah.
Wewe mwenyewe unajichagulia, unaweza kuamua kulipa kwa wiki.
Okay. Kwa unaweza unajaza katika fomu hiyo.
Pale pale kwenye ile app yenyewe inakupa option. Ukitaka ulipe kwa wiki au kwa mwezi
Kwamba mimi bwana nitalipa kwa wiki au mwezi.
Na kwa mwezi na hapo tutakuwa tumejibu swali la Bibi Bomba kutokea Nzuguni, alikuwa anauliza kwamba anaweza akalipa simu hiyo kwa mwezi, yeye anataka alipe mwezi mzima.
unalipa. Yaani hiyo ruksa kabisa, kwa sababu ile app yetu, yes.
Alafu anatulia yani.
Anatulia kwanza, anaendelea kula.
Ile app yetu inampa option ya mteja yeye alipe kwa siku, kwa wiki, kwa
Okay.
Wiki kwa mwezi.
mwezi. Yeah, iko pale option.
Okay.
Yeah.
I say Tigo. Hivi Tigo, I say Tigo.
Ndio maana nakwambia, yani ambao hawatumii mtandao Tigo wanakosa vitu, yani vitu vingi sana kabisa.
Wanakosa vitu vingi sana.
Na kabisa, yani upasi kupitwa.
Usipitwe bwana.
Lakini pia ukiondoa kama nilivyosema, kwa sababu lengo letu sisi ni kuhakikisha tunakuwa karibu na wateja, hata watu wa mjini hatuwasahau.
Tunawafikia. Okay.
Kesho kutwa tutakuwepo Swaswa
Swaswa.
Bwana we.
pale Mnalani wanaita. Na Swaswa tutakuwepo kuanzia saa 5 mpaka saa 1 jioni. Tutaweka saa 1 jioni kwa sababu tunaamini kuna watu mbalimbali ambao wanatoka kwenye shughuli zao wanarudi manyumbani, kwa hiyo watapitia pale ili waweze kupata hiyo simu janja na huduma nyingine ambazo zitakuwepo pale za Tigo.
Okay. Swaswa Mnalani pia. Hiyo itakuwa ni kesho kutwa.
Swaswa Mnalani. Hiyo kesho kutwa tutakuwepo pale.
Hapo pia vitu tutakavyo navyobai Mnalani pia tutakuwa navyo hivyo hivyo.
Vitakuwepo pale, zitakuwepo simu za mkopo, lakini pia tutakuwa na timu ya huduma kwa wateja ambao hawa watawasaidia wateja wetu mbalimbali wale ambao watakuwa na changamoto watakuwepo pale. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana wateja wa maeneo ya karibu na Swaswa wasikose, kwa sababu tutakuwa na vitu vizuri sana kwa ajili yao wao.
Boy kutokea Kisasa anauliza hiyo simu akitaka kuja kesho kutwa Swaswa pale, yeye anataka ainunue moja kwa moja, licha ya kwamba mnaitoa kwa mkopo, yeye anataka ailipe kwa moja kwa moja. Anauliza sasa mtampunguzia kiasi gani ili aweze kuichukua hiyo simu kwa
Ruksa hiyo kununua moja kwa moja ni 180,000.
180,000.
Tunakupa moja kwa moja ile simu.
Okay.
Kwamba ile simu ina options zote, unaweza ukanunua in cash, lakini pia vivyo unaweza ukanunua mkopo.
Kwa hiyo wewe mwenyewe tu.
Ni wewe mwenyewe unavyoamua. Tuliamua kuweka kwa mkopo ili kuweza kuwawezesha, kwa sababu tunajua kuna wateja wetu wengi sana wanatamani kuwa na smartphone.
Okay.
Okay.
Lakini pia mtu mezani anakuwa na mipango mingi ya kimaisha.
Sure.
Sawa?
Kwa hiyo mambo yaende yote.
Kwa hiyo mtu anaangalia bajeti yake. Sasa sisi tunamwezesha hata yule mtu ambaye bajeti yake sawa, hela ipo, lakini ukiangalia mipango iliyokuwa mezani ni mingi.
Ni mingi.
Sawa, kwa hiyo tuambie hapana, usiache kukosa kumiliki simu janja kutoka Tigo. Hata kama una mipango mingi mezani, unaweza ukabagua hela kidogo, ukaja ukapata simu, ukawa unalipia kidogo na pesa ile nyingine ikabaki ikaendeleza mipango mingine.
Mambo mengine. Kwa hiyo inawezekana Doloboy yeye akawa nayo keshi,
Mambo mingi.
Yes.
Kesho.
lakini akawa na mshikaji wake yeye hana keshi.
Kwa hiyo akachukua mbili.
Amchukue nayo mshikaji wake,
Bwana.
Yeah.
awe tu na namba ya NIDA, waende pale,
Mchezo umeisha. Mchezo umeisha.
Yes.
mchezo umalizike. Unajua Doloboy anawezekana yeye anataka hiyo simu akainunue kwa keshi, alafu mshikaji wake au mwambata wake.
Kwa cash. Hana kitu. Hana kitu.
Sasa huwezi ukaenda na ile kasi ya 5G ya Tigo, manake lazima ufanye nini?
Mwende wawili.
Mtakuwa mnatumiana video na nini, sako kwa bako
Lazima uende sako kwa bako.
Mwende sanjari.
itakuwa mwende sanjari. Kwa Doloboy bana na mwingine mchukue mwende muwe wawili. Bana.
Emmanuel, umekaa kimya sana bwana ndugu yangu.
Bwana, mimi kama jinsi nilivyojitambulisha hapo awali kwamba bwana mimi natokea biashara kwa biashara.
Una B2B.
Biashara kwa biashara.
Kwamba sisi tunadili na wafanya biashara sana. Unajua bwana G14, sasa hivi tunataka kuwasaidia wafanya biashara, yani anapokuwa anakuja mteja asimkose mteja.
Sure.
Okay.
Unaona? Ukianza na swala ambalo ameongea bwana Frank hapa alipokuwa simu kule Bahi, lakini pia sisi kitengo cha biashara kwa biashara tumejikita sana kuwafanya wafanya biashara wasimkose mteja. Na sisi tunasaidia wafanya biashara wasimkose mteja kwa kumpatia solution of connectivity.
Okay.
Bwana, nataka niongee solution of connectivity mbili. Ya kwanza, sisi Tigo Business tumekuja na solution of connectivity ambayo inaitwa Mjasiriamali Box.
Oh.
G14, hebu sema mjasiriamali box.
Mjasiriamali box.
Yani mjasiriamali na box. Sasa kwenye ile box mle,
Na box.
Kuna nini ndani yake sasa?
yeah. Sasa sisi Tigo tumeweka vitu ambavyo vinamsaidia mfanyabiashara kuongeza mauzo yake, lakini pia kuongeza biashara yake.
Okay.
Kama jinsi tunavyofahamu, Bwana Victor, mtu anapoanza biashara, anapokuwa mjasiriamali, automatically atahitaji mawasiliano.
Ndio.
Na tunapoongelea mawasiliano tunaongelea mambo ya SMS, tunaongelea data, tunaongelea pia na mambo ya dakika, si ndio hivyo?
Sahihi kabisa.
Sasa sisi Tigo tumemletea mfanyabiashara hii solution ambayo inaitwa Mjasiriamali Box. Mjasiriamali Box ni solution ambayo inakuwa ina data, ina SMS, lakini pia ina dakika ndani yake. Sasa hii inakuwaje? Kwa mara ya kwanza mfanyabiashara akisubscribe kwenye hii solution yetu ya Mjasiriamali Box, sisi kama Tigo moja, tunampatia ile router kubwa ile kukaa mezani, ile CPE router ambayo cha kwanza inakuwa ina specifications zifuatazo. Moja, inakuwa na uwezo wa 5G, ambao kwenye ile router sisi tunamwekea data ambayo kwa wale watu ambao wako pale kwenye ofisi yake, kama ni duka, kama ni ofisi, ambao wale watu ambao kwenye duka lake pale wanaweza kuconnect na wanapata internet vizuri.
Okay.
Okay.
So in case bwana GK G14 amekaa hapo na anataka kuconnect, ana connect, anaingia kwenye Instagram, anataka kupost biashara zake, anapost, anataka kuingia Google kufuatilia kitu fulani, anaweza akaunti akafuatilia.
Okay.
Yeah. Lakini pia sisi Tigo tunafahamu kwamba bwana G14 mwenye kampuni yake XYZ anaweza kawa na watu wake ambao wanatoka ofisini kwenda kusambaza labda
Bidhaa.
Bidhaa.
bidhaa, mambo ya marketing, unaona?
Ndio.
Sisi Tigo tunampatia sim card 5.
Bwana
Oh.
Unaona? Line 5.
Laini tano.
Yeah, ambao hizo line 5 atawapatia wale staff wake ambao wanatoka nje kwa ajili ya biashara.
kwa ajili ya biashara.
Sasa zile line 5 tutazisajili kwa majina ya kampuni yake bwana huyu G14. Kama kampuni yake inaitwa XYZ, kwa zile line 5 zake zote zitakuwa zimesajiliwa ya company, unaona?
Okay. Itakuwa ni XYZ.
Lakini pia tukasema kwamba hizi line 5 hao watu wasikose dakika, SMS na GB.
Bwana we.
Kwa zile line 5 tena tunazichapa dakika, SMS na GB kwa ajili ya wale watu kuwasiliana na wale watu ambao wanaenda kuwafanyia marketing kule mtaani.
GB.
Unaona? Lakini bwana G14 tukasema tusiishie hapo kaka.
Okay.
Tukasema inakuwaje kwa mfano hawa staff watano ametoka kwenda kufanya marketing akapata changamoto alafu dakika zimeisha. Bwana, zile line 5 tunazichapa huduma inaitwa CUG.
CUG.